Hii game kweli ni game tough. Kwa nawapenda kuambia wapenzi wa Arusha na mikoa jirani wahudhurie, wasikose. Maana hii ngumi sio ya kuzungumzia polepole. Maana kama watu wengi nadhani wanamjua Ajemi vizuri, lakini pia wanamtambua SMG. SMG ni mtu ambaye ameshacheza sehemu nyingi, ameshazunguka Afrika Mashariki. Na Ajemi naye pia ni bondia mzuri. Ana kiwango kizuri cha ngumi. Kwa hiyo nadhani siku hiyo watakuja kuona vita. Ni siku moja nzuri sana. Ndio tunaanza leo, tuko hatua ya kwanza. Nadhani baada ya hapa tutajulishana utaratibu jinsi ambavyo unaendelea, lakini kikubwa kwangu napenda kuwaambia mashabiki wetu wa mkoa wa Arusha. Kweli tunao mashabiki wengi sana na wanapenda ngumi, na napenda kuwaambia hizi ni ngumi na ni ngumi ya kulipwa. Yeyote ambaye anapenda ngumi anapenda kumsupport Shabani na bondia yeyote ambaye anamfahamu.
Pambano hilo litakuwa la raundi 8, litawakutanisha bondia machachari sana mkoa wa Arusha Shabani Ali Ndaro aka SMG atakutana na bondia kutoka Dar es Salaam Ajemi Amani, na vile vile tutakuwa kuna pambano linalofuata litamkutanisha mwamba wa hapa ambao anaitwa Benard Simon aka Syborg atakutana na Rama Kijogoli. Itakuwa ni pambano linalofuata, na vile vile tutakuwa na mapambano ya watoto wa kike na watoto wa kiume, I mean wadogo. Kwa hiyo tunaomba wapenzi wa ngumi mkoa wa Arusha wasikose tarehe hiyo, tarehe 4 mwezi wa 12, kwa sababu kutakuwa kuna show ya maana ndani ya kisima cha burudani Kokoriko Club Kijenge. Jumla mapambano yatakuwa ni mapambano 6 ya ngumi za kulipwa, na vile vile tutakuwa na mapambano ya ngumi za ridhaa ambaye yatakuwa ni mengi. Sisi tunacho
Naomba kuwakumbusha tarehe 4 mwezi wa 12 kutakuwa kuna pambano kali la kukata na shoka ndani ya mpinzani wangu Ajemi Amani kutoka Dar es Salaam. Mimi nimejiandaa vizuri. Mara nyingi huwa mimi siongeagi na mdomo sana, yangu ni vitendo tu ulingoni. Naamini wote mnanijua, nafanyaga vitendo tu ulingoni. Mshindi wa hili pambano anakuwa anaenda kushindania mkanda wa nani wa taifa. Kwa hiyo mimi nimejiandaa vizuri, naamini pambano linalokuja nitakuwa nagombania mkanda wa taifa. Mbali na hiyo, unakuta wengi wanakuta labda hawajahusika kwenye masuala ya michezo, wengine wamehusika michezo mingine kama kwenye football, netball, kwenye masuala ya ngumi hawajaingia sana.
Nilimpiga yule bwana japokuwa hakukubali, ndio maana tumerevenge tena upya, lakini nilishukuru kwanza kwamba hakukubali, kwa sababu hata mimi pia nilikuwa nataka nimpige vizuri, nilikuwa sikumpiga vizuri. Kwa hiyo nafikiri tarehe 4 itakuwa ni show show, itakuwa sawa, itakuwa fresh, na kama kawaida si wito wetu tunasema mashabiki waje tu kwa wingi tarehe 4, na wanatudharau wanasema sisi tushazeeka. Jamani, ng'ombe huwa hazeeki maini. Nguvu ipo, power ipo, kwa hiyo tutampiga vizuri tu jamaa. Nafikiri kina Twaha Kiduku hawakuwa na majina kama tuliokuwa nao sisi, isipokuwa hayakuonekana mwanzo. Unaona? Sisi kama mimi nishapigana na Matumla, nishapigana na kina Kalama Nyilawila. Matumla sio mara moja, Rashidi Matumla mwenyewe kabisa mimi nishapigana naye mara mbili. Hapa Triple A Arusha, nishapigana naye DDC Magomeni Kondoa, nishapigana na kina Kalama, mabondia wakubwa. Kwa hiyo hata na sisi tulikuwa tuna majina, lakini sema mapromota huko Arusha hamna. Yaani mabondia sasa hivi kama hivi akitokea kama huyo aliyetokea sasa hivi ndio unakuta hivyo tunakurupuswa, lakini bahati nzuri na sisi tunakuwa kama askari vitaji. Tunataka tusonge mbele zaidi. Kwanza tunataka tunyanyue mkoa wetu wa Arusha kwa sababu ushasahaulika kwenye industry ya ngumi na watu wengi wameshatusahau, na tunataka hii mambo, tunamshukuru Mungu kwanza kwa John Mdenye anaandaa ya mambo mara kwa mara, pia inatupa support sisi na vijana wetu wanaokuja kuchipukia nyuma. Tunazeeka kweli, lakini bado nguvu zipo, na ndio maana tunarudi mara kwa mara, hatufugi vitambi, unaona. Kwa hiyo bado tuna uwezo, tuna experience ya kutosha. Kwa hiyo tuna uhakika ni kama huyu mtu aliyekataa kwamba siku ile sikumpiga, najua nitampiga tu tena tarehe 4. Sasa ili kulidhihirisha hilo, mashabiki wangu waje, na mimi ninaamini kwamba nina mashabiki wengi sana mkoa wa Arusha na hata nje ya mkoa wa Arusha. Na tunafanya hivi ili kusudi pia mapromota wa nje waone, kwa sababu wanaangalia sana Dar es Salaam, wanaangalia kina Twaha Kiduku, kina Mwakinyo na, lakini hata mikoani huku bado kuna mabondia wana nguvu, wenye uwezo wa kutosha. Hii michezo pia wakihamishia nguvu zao pia na mikoani huku, hivi vipaji haviwezi kufa. Kwa sababu leo hii unaona mimi sasa hivi umri unazidi kwenda, lakini bado natamani na nina nguvu.
Lakini pangekuwa wana mapromota wapo wa kutosha, tunapigana mara kwa mara mara kwa mara, mambo yanakuwa mazuri, tuna vijana wetu wanakuwa pia wanawakilisha mkoa wetu vizuri na taifa kwa ujumla.